Wakati tunakuwa kulikuwa kuna beef nyingi sana kati ya marapa. Okay? Pengine ni za ukweli, nyingine zilikuwa za kutengenezwa na baadhi ya vituo vya redio ili kuleta upinzani. Na kwa macho yangu mimi na uelewa wangu zilikuwa zinaleta bad blood kati yenu nyinyi. Tukipeleka miaka mbele, saizi ni mwaka 2020, okay? Wale watu ambao mlikuwa mnaonekana ni maadui, saizi ni washikaji kabisa, ni family.
Anyway, endelea kwanza.
Naendelea.
Yeah.
Nataka uniambie msanii wa kwanza ambaye ulidhani ulikuwa unalinganishwa naye mkubwa, ambaye tayari alikuwa kwenye industry, ukawa unaambiwa wewe huyu ni mkali kuliko wewe au wewe ni mkali kuliko huyu.
Mimi sasa hiyo nadhani kwangu ni tofauti kidogo kwa sababu mimi nimepitia vipindi tofauti vya hiyo ambavyo mimi nilikuwa sijui kwa sababu gani watu wanasema, sababu mimi sijawahi kuwa na beef na rapper yoyote, lakini nimewahi watu wamewahi kusema kwamba Joh Makini na beef na Fid Q. Mimi sijawahi kuwa na beef na Fid, hata yeye mwenyewe anajua. Alafu baadaye ikaja nikaanza kufananishwa, kuwekwa kwenye nani moja na Chidi Benz pia, Roma pia. Umenisoma eh?
Mhm.
Kwa hiyo naona okay, lakini mimi huyu huyu naendelea kufanya mambo yangu na naichukulia ile kama why not me, maana labda nitakuwa lazima na kitu special kwa sababu au ni watu tofauti tofauti ambao unakuwa unafananishwa nao mpaka watu wanaanza kufikiri kwamba kuna beef au kuna nini. Lakini sijawahi kuwa kwenye aina yoyote ya beef kwenye muziki wangu mpaka sasa hivi.
Lakini ulikuwa unasikia.
Yeah, nasikia na naulizwa kwenye interviews na nashangaa sometimes. I don't know, sijui zinatoka wapi, lakini nafikiri labda watu wanachanganya.
Ilikuwa inakubother?
Ushindani na ugomvi ni vitu, na beef ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Wenzetu wakisema beef, yani beef unajua kusema kama kwa wenzetu inakuwa tofauti. Lakini ushindani upo, kuna ushindani kwenye biashara au kitu chochote ambacho unakifanya kuanzia mashuleni mpaka mtaani, yani huwa huwezi kukwepa. Umenisoma? Na ukiona yani unakuwa yani unawekwa pale siku zote, unazinganishwa na huyu, unazinganishwa na huyu, unazinganishwa na huyu, which means kwamba una kitu fulani.
Right.
Yeah, lakini beef kama beef no.